Sitaki mkabila, nataka Mkikuyu peke yake.
Ehe. Hutaki kabila, unataka Mgikuyu pekee? Kwa nini maybe?
Ni venye mimi sina wazazi.
Mhm.
Ona, sasa wenye wamenilea ni Wakikuyu na ni wazee.
Mhm. Wao wenye wamekulea ni Wagikuyu na ni wazee.
So kuwapelekea kabila, kuongea na wao itakuwa shinda.
Mm. Mm.
Naona?
Napenda venye mambo na reason. So unasema umelelewa na wazee, Kiswahili itawaletea shida. Heri uende eh.
Sasa okay, ataongea Kiswahili. So mimi nitashinda nikiongea na Kikuyu. Sasa yeye anaongea na Kiswahili, mimi naongea na Kikuyu nawaelezea.
Mm.
Hiyo sitaweza.
Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Mimi nataka mtu anaenda dialect, ni Mkikuyu anaongea Kikuyu hivi na hivi, tunaelewana.
Mm. Mm. Kwa majina unaitwa nani?
Wambui.
Unaitwa Wambui. Wambui, umetoka wapi?
Nimetoka Kasarani but home ni Murang'a.
Uko na miaka ngapi?
Niko na 30.
Uko na 30 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tutasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na esho tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Wambui.
Unaitwa?
Wambui.
Unaitwa Wambui. Wambui, angalia hivi director anasema ako sawa? Ehe, unaitwa Wambui. Wambui, umetoka wapi?
Nimetoka Kasarani but home ni Murang'a.
Wewe ni Msaka Kasarani na nyumbani ni Murang'a. Ehe, wewe ni mtu wa mlima?
Eh.
Ehe, so, salamia tu nyumbani na lugha ya nyumbani.
Muriega.
Lazima tu confirm mliega. Ehe, so Wambui, uko na miaka ngapi?
Niko na 30.
Uko na?
30.
Uko na 30 years. So Wambui, do you have maybe a kid?
Yeah.
Uko na mtoto? Kijana ama msichana?
Niko na kijana.
Uko na mtoto kijana. Sasa fanya hivi Wambui, angalia hapo kwa kamera, ambaye waseme hivi, mbona uliniinbox?
Nimekaa sana bila mtu, so nataka mwanaume serious. Na sitaki mwanaume muongo.
Mm. Ehe, umekaa sana single na hutaki mwanaume mwongo.
Sitaki mwanaume muongo, nataka mwanaume anaongea ukweli.
Mm. Mm. Unataka ule mwanaume anaongea ukweli. Ehe. Sasa fanya hivi Wambui, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata jamaa mwingine has repeat the same mistake.
Okay, mwenye nilikuwa na yeye alikuwa anapenda madem sana. So sitaki mtu anapenda madem.
Mm. So unasema ulikuwa na jamaa na anapenda warembo sana.
Ai sana, huyu alikuwa too much. Nikaona huyu atanipea ugonjwa, so nikamuondokea.
Mm. Mm. Ehe, mkikuwa naye bado anafuatana na warembo?
Alikuwa anafanana na wao tu.
Mm. So ukaona hiyo haitaweza.
Haitaweza juu kuna mahali itafika tugojeke.
Mhm.
So nikaona mi wacha nihepe, niende nilelee mtoto ni relax.
Mm. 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 Haya, ehe, huyo ndio baba mtoto.
Mugani?
Huyo mwenye haya, anashughulikianga mtoto maybe?
Baba mtoto huyo. Hapana.
Mm. Ashughulikie mtoto. Ehe, uko na mtoto hapa ama kwa Murang'a?
Ako Murang'a.
Ako Murang'a. Ehe. Sasa fanya hivi Wambui, angalia hapo kwa kamera, ambia wase unataka jamaa anakaa aje. Angalia huko, angalia huko. Ehe.
Mi nataka mwanaume serious, responsible na ako na nini, ako na vision. Age ni 35 to 40.
Ehe, mtu mwenye ako serious, ako na vision, age to 35 to 40. Qualifications zingine maybe
Na hakuna.
ni hivyo tu. Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje maze, nasikia qualification Wambui anasema unataka ni connect naye in the box hapo WhatsApp 0795968188. Namba senda maze, nimeona Wambui ameweza ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Lakini sitaki mkabila. Mi nataka, na sitaki mkabila.
Eh?
Nataka Mkikuyu peke yake.
Eh? Ati?
Mkikuyu peke yake.
Mm.
Sitaki kabila.
Mm. Hutaki kabila, unataka Mgikuyu pekee?
Eh.
Hutaki kabila ingine?
Ai, hapana.
Mm. Kwa nini maybe?
Ni story ndefu.
Sisi tuko na time ama ni aje director? Tuko na time. Ehe.
Ni venye mimi sina wazazi.
Mhm.
Ona, sasa wenye wamenilea kupelekea kakabila wataelewana aje?
Mm. Mm.
Hiyo ndio shida kubwa. Shida. Okay, hatujaiambiwa tusipeleke kabila kwetu, but hiyo ndio shida.
Mm.
Sitaki kuwapelekea kabila huko mimi.
Mm.
So we hauna wazazi, ule mwenye wenye wamekulea ni Wagikuyu.
Ni Wakikuyu na ni wazee.
Wao wenye wamekulea ni Wagikuyu na ni wazee.
So kuwapelekea kabila, kuongea na wao itakuwa shinda. Naona?
Napenda venye Wamboya na reason. So unasema umelelewa na wazee, Kiswahili itawaletea shida. Heri uende eh.
Sasa okay, ataongea Kiswahili. So mimi nitashinda nikiongea na Kikuyu. Sasa yeye anaongea na Kiswahili, mimi naongea na Kikuyu nawaelezea. Hiyo sitaweza. Hapana. Mimi nataka mtu anaenda dialect, ni Mkikuyu anaongea Kikuyu hivi na hivi, tunaelewana.
Hiyo ni kali guys, eh. So nataka ule mwenye at least akiongea na wazee wakinegotiate dowry, eh? Anaelewana kwa Kikuyu. Utaki kupea wazee shida ya Kiswahili.
Hapana, hapana. Hapana.
Guys maze, kama uko hapo nje maze, unasikia qualifications zenye Wamboya anasema unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie sana maze, nimeona Wamboya ameweza ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Hapana, niko sawa.
Uko sawa, una jambo lingine? Guys maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.